Mimi Padre Paulo Chiwangu, katibu mtendaji wa idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nimeshtuka sana kupata msiba wa Padre Gallus Marandu ambaye tumekuwa pamoja, nimemkuta hapa tangu nilipofika miaka mitatu iliyopita. Siku ya Jumamosi niliongea naye, akaniambia kwamba leo Jumatatu angepelekwa hospitali. Na mimi Jumamosi jioni niliondoka kwenda kwenye parokia moja mbali kidogo ili kuweza kutoa huduma siku ya Dominika ya 4 ya Kwaresima. Ndio niliporudi majira ya saa 8 nikashtuka kuambiwa kwamba alikuwa amefariki. Padre Gallus Marandu nimefanya naye kazi kwa karibu katika idara kama kiongozi wangu katika kurugenzi ya kichungaji, na tumekuwa na mikutano ya kila juma pamoja na kupata kutoka kwake taarifa mbalimbali kuhusiana na uchungaji. Hata katika kuandaa mkutano wa wakurugenzi wa idara ya kichungaji majimboni nilishirikiana naye, na ilikuwa twende kushiriki mkutano huko Tabora kwa pamoja, naye akaniambia kwamba alishindwa kwenda kwa sababu leo Jumatatu ilimpasa alazwe hospitali. Kwa hiyo ni tukio la uchungu sana kwangu binafsi na kwa sekretarieti yote. Padre Gallus Marandu ametuachia pengo kubwa katika sekretarieti. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampokee, amweke mahali pema mbinguni, awe mwombezi wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa George, ni dereva wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Namfahamu Father Gallus kama mfanyakazi mwenzetu ambaye tumefanya naye kazi kwa umoja. Na namfahamu kama akiwa kama ni padri ambaye ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu. Kwa kweli tumefanya naye kazi vizuri bila kinyongo wala bila kutofautiana lugha wala nini. Zaidi ya hapo sina mengi ya kusema. Naomba tu Mungu amlaze mahala pema peponi. Amina.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Beatrice Masoli, nafanya kazi Baraza la Maaskofu kama meneja wa programs. Baraza la Maaskofu nimefika mwaka 2015. Mara baada tu ya kufika, nimefahamiana na wafanyakazi wengi pamoja na viongozi walioko hapa Baraza la Maaskofu. Baba Gallus nimemfahamu kwa kipindi kirefu, kuanzia siku ya kwanza nafika kwenye usaili, na baada ya hapo yeye ndiye alipewa jukumu la kunielekeza kazi. Kutoka hapo nimejifunza vitu vingi kutoka kwake.
Kikubwa nilichojifunza kutoka kwake ni msimamizi mzuri wa miradi, ni mwandishi wa miradi, na mpaka hapa nilipofika kuna miradi mingi ambayo ilikuwa chini ya ofisi yake. Miradi mikubwa ambayo naweza kuisimulia au kuielezea ni miradi ya dini mbalimbali, mahusiano ya dini mbalimbali hasa kwa wilaya 8 ama majimbo 8 ya jimbo Katoliki hapa Tanzania, ikiwepo jimbo kuu la Dar es Salaam kwa wilaya ya Temeke. Kuna miradi mikubwa miwili, mradi wa vijana wa kuunganisha vijana katika ujenzi wa amani. Lakini pia hapa hapa wilaya ya Temeke kuna mradi pia wa ujenzi wa amani kwa watu wa dini mbalimbali, ambapo kuna shughuli tofauti tofauti kama za kuhifadhi na kukopeshana pesa kwa watu wa dini mbalimbali ambazo zinafahamika kwa jina la IR Vikoba. Hakuna ambaye anaweza kusema neno zaidi ya kumkumbuka Father Gallus katika kuanzisha vikundi hivi. Lakini pamoja na mengine ni kuwa wilaya hizi 8 ninazozizungumza ni wilaya ambazo Baba Gallus ameweza kusimamia uanzishwaji wa kamati za mahusiano ya dini mbalimbali kwa wilaya hizi zote 8. Kwa hivyo Baba Gallus pamoja na mengine amekuwa ni msaada mkubwa katika usimamiaji wa miradi kwa Baraza la Maaskofu. Pamoja na mengine ni mpiganaji, ni mteteaji wa haki. Miradi ya kusimamia kuzuia ukeketaji kwa watoto wa kike kwa Mara, Masanga, huko Musoma na maeneo mengine. Baba Gallus amekuwa mstari wa mbele. Bado ameendelea kusimamia haki za wanawake kwa kuandika miradi mbalimbali ya kutetea usafirishaji haramu wa binadamu, na amekuwa akisimamia kwa kiwango kikubwa. Kumbe Baba Gallus kuondoka kwake ni pigo si tu kwa Secretariat, lakini pia kwa kanisa la Tanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu Padri Gallus Thomas Marandu mahala pema peponi. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Anna Francis, ni mfanyakazi katika idara ya afya kama secretary. Nimefanikiwa kufanya kazi na Father kwa kipindi cha miaka 7 sasa. Father Marandu nitamkumbuka kwa vitu vichache. Kimojawapo ni uchapakazi wake. Father alikuwa ni mchapakazi sana. Yaani alikuwa akisimamia jambo lake atakisha mpaka linafanikiwa, tena kwa wakati stahiki. Lakini pia kingine ucheshi. Father alikuwa mcheshi sana. Yaani hawezi kupita sehemu bila kukusalimia, hata kukute huko wapi atakusalimia kwanza ndio aweze kuendelea safari yake. Na pia nitamkumbuka Father kwa ile style yake ya salamu. Alikuwa akiniona mimi kwa mfano utasikia ana shikamoo. Yaani hawezi kupita bila kusalimia, lazima aseme kitu ndio apite. Pia Father nilifanya naye kazi kwenye kamati ya hapa TEC, kamati ya maafa na sherehe. Father nakumbuka siku moja alinipa mic akaniambia nataka uwe MC kwenye sherehe ya wafanyakazi. Nikamwambia Father nitaweza, akasema no utaweza. Nataka utumie muda mchache uwe MC kwenye hii sherehe yetu ya leo. Nikamwambia tutafanya kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza ukaona kwamba Father jinsi gani alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuinteract na watu. Ni mtu ambaye anapenda kukaa na watu, kuzungumza na watu. Yaani ya kusema nje kwanza, nje ya ile hali ya kuwa ni padri, lakini pia namna yake ya majitoleo. Alikuwa akisikia mfanyakazi anapata tabu au na shida, alikuwa atahakikisha ile kama mfanyakazi anapata tabu au anapata msiba, kama kuna mfanyakazi anapaswa kupata stahiki yoyote, kama ni rambirambi, kama ni ile stahiki ambazo anapaswa kuzipata, atazisimamia mpaka zinapatikana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumepoteza mtu, tumepoteza TEC imepoteza mtu ambaye ni kiungo. Yaani naweza nikasema ni zaidi ya baba kwa hapa TEC. Ni mtu ambaye wa kutegemewa, ni mtu ambaye unaweza kukaa naye akakushauri jambo na likakuingia akilini na ukalifanyia kazi ukapata mafanikio.
Naitwa Paul Chilewa, nafanya kazi Caritas Tanzania, kitengo cha tathmini na ufuatiliaji. Nimefanya kazi na Father Marandu kwa zaidi ya miaka naweza kusema 8 hivi. Lakini namkumbuka kwa moja kubwa, alikuwa ni mtu mahiri katika jitihada zake za kuleta mahusiano mazuri kati ya dini mbalimbali, na sio kuleta mahusiano mazuri tu, Lakini kuhakikisha kunakuwa kuna jitihada za pamoja kati ya dini Waislamu, Wakristo na dini nyingine katika kuleta maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kuna miradi mbalimbali ambayo ilitokana na jitihada zake katika kuleta maendeleo ya jamii na katika kuleta utawala bora. Hii ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wananchi wanakuwa na vikundi vya kujiletea maendeleo yao, kama vile kuwa na vikundi vya kukopa na kuweka maarufu kama vikoba, lakini vile vile kuwa na kamati katika wilaya mbalimbali za kufuatilia rasilimali za umma, miradi mbalimbali kama ile ya ujenzi wa mashule, zahanati, ambao kwa kweli bila kama wananchi hawawezi kufuatilia na kuleta mrejesho serikalini, zile jitihada za serikali kupeleka rasilimali zinakuwa ni zinapotea kwa sababu kuna ufujaji wa rasilimali. Kwa hiyo aliweka nguvu zake zaidi katika kuhakikisha jamii bila kujali dini inafaidika katika rasilimali zinazowekezwa na serikali, lakini na vile vile wenyewe binafsi kujiletea maendeleo yao.
Mimi ninaitwa Sara Pelaji, ninafanya kazi Baraza la Maaskofu, kitengo cha mawasiliano jamii. Nimesikitishwa sana na kifo cha Padre Gallus Marandu ambaye alifanya kazi na kurugenzi yetu ya mawasiliano kwa ukaribu sana. Lakini kati ya vitu ambavyo Baba Gallus alivifanya na ambavyo alivianzisha na kuvisisitiza kwamba tuviendeleze ilikuwa ni kumbukumbu. Hii archive ambayo Baba Marandu alikuwa akiithamini na kuienzi, alikuwa anatamani kila dokumenti, kila nyaraka ya kanisa iwe ipo kwenye DVD, iwe kwenye audio, iwe ipo kwenye vitabu, basi iwekwe ili kuweza kutunza kumbukumbu. Kwa hivyo kati ya picha ambazo unaziona hapa, kati ya vitabu ambavyo unaviona, ni moja ya sehemu ya majukumu yake, ni moja ya sehemu ya mambo ambayo alikuwa anasisitiza sana. Kwa hivyo kumbe anatuachia ujumbe kwamba tuwe tunatunza kumbukumbu ili tuweze kupata rejea. Lakini kwa upande mwingine alikuwa anapenda kulienzi gazeti la Kiongozi, ambapo alisema kwamba ni vyema tuwe tunalihifadhi hapa kwenye hii archive ili tuweze kupata kumbukumbu ya magazeti ya Kiongozi kuanzia tangu ilipoanza mpaka basi huko mbeleni ambapo tunaelekea, kwa sababu hii ni moja ya uinjilishaji. Vizazi vitakuja, sisi hatupo, vizazi vyetu vitakuja, vitapata marejeo na vitajua nini ambapo kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo Baba Marandu, tunakuombea Mungu, roho yako ipumzike mahali pema peponi, na Mungu akuangazie nuru ya uso wake ili uweze pia kuwa mwombezi wetu.